Wewe ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila ni wewe, Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ninatulia chini ya nikiomba fundisho hili, nikiomba neema yako, naomba uongozi naomba kuongoza kwa mamlaka ya Yesu
Tunafungua ibada hii Baba, na kwa neno lako sema na sisi kwa upendo na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu. Naomba mkono wako mwema ututumie na kutuongoza.
kila tunaomba sawasawa. Yesu.
Naomba na kushukuru kupitia jina la Yesu, amen. Basi tukae twende tukalisikia neno la Mungu linalosema, nuru yenu na iangaze mbele za watu. Nuru yenu na iangaze mbele za watu. Fungua kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Mambo mawili yanahitajika yaende kwa ushirikiano. Mara nyingi huwa nakuelekeza ushirikiano wa Mungu unatokana sana na utendaji wa neno lake. Bwana asifiwe.
Amina.
Ili eneo watu wengi sana wameangamia na wameanguka. Ili eneo watu wengi unajua hawajui. Nawafundisha kwa maana ndani sana. Yaani kama mnaona kuna mahakama za kimwili, ziko mahakama za kiroho. Yaani ziko, yaani usifikiri tu hivi. Yaani hii dunia mwilini ni artificial. Mwilini, huu mwili ni maua ya bandia, ndio maana yana siku hayapo. Yaani mwili wa binadamu uwe mbaya, uwe mzuri, uwe mkubwa, uwe mdogo, mwili wote ni artificial. Si mnanielewa?
Amina.
Majengo yote wanaojenga wanadamu yote ni artificial, yote ni bandia. Huu sio ulimwengu wa sisi kuishi. Wanadamu, mfumo wa Mungu sio wa dunia hii. Tumetengenezewa mahali pengine ambapo hapo, yani Mungu hakumuumba mtu afe. Narudia, Mungu hakutuumba wanadamu tufe. Mungu alituumba wanadamu tuishi na yeye forevermore, milele na milele. Mungu wetu ni wa milele. Yaani Mungu wetu hana mwanzo wa siku, hana mwisho wa siku. Wakati anamuumba mtu, alimuumba awe kama yeye, yaani afanane naye. Mungu hafi. Na ndio maana waliomsulubisha Yesu hawakuwa wanajua Yesu ni nani. Laiti wangejua wasingemsulubisha. Huwezi kumuua mtu ambaye hawezi kufa, huwezi kumuua. Wewe uone siku ya tatu alichokuwa naongea yeye ndicho kilichokuwa kinatokea. Walichokuwa naongea wao waliokuwa wanamuua hakikutokea. Wao walisema watamlinda pale ili asitoke. Asitoke mtu wa milele mwenye uzima. Pale alikuwa amelala, anaenda kufanya kazi nje ya dunia hii. Alienda kufanya kazi Ya kuwatoa watu waliokuwa wamekaa kuzimu juu na kwenda kumnyang'anya Ibilisi ufunguo wa mauti na kuzimu. Lakini ni neno la Mungu lililokuwa linafanya kazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa na sisi tunaishi katika ulimwengu ambao hata miili yetu ni artificial. Hii miili sio. Bwana asifiwe. Ndio maana inaitwa mwili wa udongo au damu. Alisema damu na nyama havitaurithi uzima wa milele. Alikataa. Damu na nyama nini? Sio mwili wako, sio mwili wangu. Sasa mambo hayo ambayo ni ya damu na nyama ambayo si ya kurithi uzima wa milele yanahitaji kufata mwongozo wa neno la Mungu tukaurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sasa kuna eneo ambalo linakugharimu wewe mtu binadamu, wewe damu na nyama, yani linakulazimisha uwe unataka uwe hautaki, yani lazima ulifanye. Na eneo hilo ni hili hapa kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7. Ninyi mukikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Si unaona ninavyoongea? Na manini?
Maneno.
Na manini?
Maneno.
Watu wengi wameokoka ndani yao waona maneno ya Yesu. Wengine wanajiita wameokoka ila neno la Yesu hawalitendei kazi. Sasa yale maneno ya Yesu ambayo yanatakiwa kukaa ndani yako, kuna kitu yanakutaka, yanakudai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unadaiwa. Ukishaweka neno la Bwana ndani, unadaiwa kitu cha kufanya. Na kitu cha kufanya katika neno kimeandikwa Mathayo 5 mstari wa 16. Twende tukaone. Ambacho ni cha muhimu sana. Ndio maana watu hawaokoki na kuingia tu mbinguni. No, sio mfumo wake. Lazima waelekezwe njia. Neno anasemaje? 16 anasemaje? Mathayo 5. La muhimu sana. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Umeona hilo neno? Nuru yenu, baada ya kuwa maneno ya Yesu yako ndani, si ndio?
Amina.
Sasa neno nuru yenu iangaze, lile neno la ndani linakugharimu, lazima litoke nje. Lazima litoke wapi?
Nje.
Kujua huyu mtu amelewa huwa unaona nini? Na wauliza, kujua mtu amelewa, ugimbi, ulanzi, bia, msabe, kimpumu, gongo, unajuaje? Unaona nini kwa huyu amelewa?
Vile anavyo
Matendo yake. Mlevi yoyote matendo yake. Biblia hapa inasemaje? Biblia inasemaje hapo sisi kwetu? Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Matendo yenu mema
mema.
Matendo yetu mema ni matendo yale yanayotokana na lile neno tuliloliweka ndani yetu. Yatoke wapi?
Watu wayaone kama tunavyoona watu walioolewa. Si mnanielewa?
Amina.
Na sisi lazima tuonyeshe matendo. Hiyo ni kazi yetu. Yesu hatakuja duniani aonyeshe matendo yetu si kwa watu, haiwezekani. Alishakuja, kazi yake alishamaliza. Lazima sisi ndio tuonyeshe matendo mema, tuonyeshe matendo yetu mema, na ni yeye ndio anaongea. Mtu akikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yake, aombe lolote atakao atapewa, si ndio?
Amina.
Hapa Biblia kwenye fundisho anasema yale maneno yake yale, Yesu mwenyewe ndio nuru, kama ulivyofahamu. Tunaelewana? Sasa anasema nuru yenu, nuru yenu inatokea wapi? Si yale maneno yake. Yale maneno yake ndiyo nuru. Sasa anasema iangaze. Maana yale matendo yako, yale maneno yako yale yatoke kuwa yageuzwe kwenye matendo sasa. Unatenda kwa formula ya neno. Unaishi kwa formula ya neno, unaongea kwa formula ya neno. Sio yani mnajivuruga vuruga, unajichanganya. Yaani unakuwa kama mhuni, kama si mtu gani? Sio. Hiyo sio sura ya Yesu, sio sura ya neno. Bado wewe ni mpagani uliojificha kwenye kichaka cha wokovu. Matendo ya mtu aliyekuwa kahaba anaenda kujiuza. Matendo yaliyokuwa jambazi anaenda kuua. Matendo yaliyokuwa mchawi anaenda kunywa damu za watu. Matendo ya mlevi anaenda kule kunaitwaje? Pale juu panaitwaje? Kule kilabu kile hamkijui.
Baba ni
Sasa mbona msemi? Jamani, si viko hapa hapa barabarani kwetu?
Amina.
Hey. Anaenda kilabuni, anarudi huko chaka, unaona matendo yake. Kwa sababu ndani yake kuna msukumo wa ulevi wa pombe, wa kunywa pombe, ndio anaonekana vile. Si mnanielewa?
Amina.
Sasa na sisi neno likiwa ndani yetu linatusababisha matendo yetu yaonekane yaliyopangiliwa na nini? Yaliyotokana nini? Na neno. Yaani hiyo ni kazi yetu, sio kazi ya Bwana. Na kama ulikuwa ufahamu, kuna baadhi ya vitu haupati hatua kwa sababu hulitendei kazi neno. Kuna baadhi ya vitu huwezi kupokea kama neno lake halijaonekana kule kama nuru iangaze kule. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni lazima. Yaani ni lazima ulifanyie hivyo. Maroho mengi yaliyowakamata watu ni maroho ya hofu, maroho ya mashaka, maroho ya woga. Hayo ni maroho ya kipepo. Mashaka, woga, hofu ni maroho ya kipepo. Neno haliwezi kufanya kazi kama umejaa hofu, umejaa mashaka, umejaa woga. Haliwezi. Neno linajitegemea. Linahitaji mtu mwenye moyo ulio tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kimfano, Biblia inasema njia ya kutoa ndio kupokea. Ndani yako umejaa woga wa kutoa, unasema nikitoa nitafilisika. Utakaaga hivyo hivyo na hicho hicho ulicho nacho. Kama ni baskeli, utaendelea kuwa unaendesha baskeli hiyo hiyo, na akili zako ni kuitengeneza tu, yaani umefungia pale. Lakini moyo wa yani ukifunguka kwenye kutoa, Yaani kupitia maongozo ya neno ni lazima Mungu akuongeze. Sasa neno kuongeza haliwi na nguvu ya kuomba tu peke yake, kuwa na vingine vingine. Kama linahusu kutoa, ni lazima utoe. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni lazima. Waulize wote ambao Mungu aliwafanikisha kwenye utoaji, wanatoa mpaka leo. Kwa nini? Shamesha juu. Yaani yeye anaona asipotoa. Sasa ndivyo na neno likiwa ndani, lisipoangaa, yale matendo yasipoonekana, na bado bado bado, kuna bado. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sasa hiyo ni kazi yetu, lazima tufanye. Lazima matendo yetu yaonekana, nuru yetu ambao ni neno la Mungu lionekane mbele za Mungu. Lisipoonekana haiwezekani. Na kuelekeza njia halisi ya kutoka kwenye mkwamo uingie mahali ambako si pa mkwamo. Huu ni uhalisia. Kuna eneo la wewe kama mtu kufanya kazi, kuna eneo atasimama Mungu mwenyewe. Na mambo mengi anaanza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo mengi anaanza Mungu, lakini mambo mengi lazima akuhusishe na wewe, ni lazima. Lazima. Unaona hata kufika hapo, yeye si ndio amempata, lakini je, amefanya yeye peke yake? Alimuhusisha nani? Mwanadamu. Alimuhusisha nani?
Mwanadamu.
Ina maana kuna sehemu kubwa kasimama yeye Bwana, si ndio? Lakini kuna sehemu nyingine kapewa mwanadamu kusimama. Si mnanielewa ninavyoongea?
Amina.
Ndivyo ilivyo. Hausimami kwenye eneo, yani kama kwenye eneo letu tungekataa kusimama mpaka leo tungekuwa wapi? Tunaogopa hata kupiga simenti. Oh, wanavunja barabara. Oh. Tunajipampu na mipuresha mikai. Lakini yani yako. Kwa hiyo ukilifanyia kazi neno la Mungu kama Mungu anavyosema, lazima utabadilika, huwezi kuwa yule yule. Lazima, yani Mungu lazima akubadilishe. Hawezi akakuacha. Kwa sababu unapolitendea kazi, anasema anatukuzwa nani? Ile nuru inapoangaza ndio kutendea kazi. Anatukuzwa nani? Baba wa mbinguni, si ndio?
Amina.
Kama Baba yetu wa mbinguni anatukuzwa kupitia lile neno linalofanya kazi kama nuru inayoangaza mbele za watu, maana yake kutukuzwa ni kama kuinuliwa. Watu wengi wanaishi maisha ya kushushwa, sio kuinuliwa. Kwa nini? Tatizo liko kwao. Nenda leo kanisa lote, nenda Mungu akupe neno la kweli. Utakuta kuna watu mle ndani walitakiwa wawe ni watu wa tofauti muda mrefu, ila wamekaa. Yaani wamekaa wamejifunga wao wenyewe. Ha, hiki siwezi kufanya, ha, hiki hiki, ha, hiki. Mungu naye anakuangalia kwa sababu sehemu yako hujasimama, yeye hawezi kusimama sehemu ya binadamu. Alishakataa. Ndio hapo ambapo watu wengi hatuelewi.
Mungu hawezi kusimama sehemu ya binadamu. Mungu wetu sio binadamu. God is not people. God is not man. Kwa lazima hivi vitu viende kwa kutegemeana. Kama Mungu amesema mimi nisimame kwenye eneo langu, nifanyie kazi tangu zamani, tangu kanisa la kwanza, ndio maagizo ya Mungu. Hujafanyia kazi yale aliyokuagiza, wewe utabaki kuwa maskini, utabaki kuwa mkia kwa kila kitu. Wanawake wanakuwa mikia hata kwenye ndoa zao, hata kwenye familia zao. Wanafunzi, wafanyakazi wanaenda kwenye makampuni wanakuwa mikia, hawalifanyii kazi neno la Mungu. Alafu anaanza kazini kuna vita, wachawi wameinuka, hasa yule mama yule wa zamani ndio mbaya. Wewe unatumia nini? Niombee yule mchawi afu, sio aokoke. Unamuua mama wa watu. Ni kweli Biblia inasema wafe, lakini sio wote watakuwa kufa, wengine wanatakiwa wayaone matendo ya matendo mema ya lile neno la ndani yako, wamtukuze nani? Hey, atukuzwe Baba wa mbinguni, kwa sababu anaweza kahama. Kuna mchawi alimjaribu mchungaji miaka 3 bila kumpata. Mwaka wa tatu akaenda kujisalimisha kwa mchungaji, akaokoka, akasababisha wachawi wenzake wa kijiji kile chote wakaokoka, kwa sababu kumbe yeye ndiye alikuwa mkubwa wao. Simuona Mungu alivyo ajabu. Kayaona nini? Mchawi mkubwa wa wachawi kayaona matendo makubwa kwa Mungu wa yule mchungaji, kaenda kujisalimisha yeye na wenzake. Sasa mkubwa wao ikiwa amemwangukia Yesu, hawa wadogo ndio walikuwa wanamfuata yeye, ni kwamba akisema yeye amesema tule nyama tunakula, tuue tunaua, yule tufanye hivi. Sasa ameamua kuwa wa Yesu na anawajua kijiji chote, anawajua kwamba wachawi hapa tuko 30. Ameokoka, kampenda Yesu na anajua njia zenu hizo, mpaka uwe mkubwa wa wachawi unakuwa mtu wa kawaida. Sasa ndio umeokoka sasa. Kuna mchawi atajifanya yeye ana nguvu kuliko wewe. Si unaingia kwenye maombi na muuliza mchungaji, hivi mnaona unaombaje? Tunaomba hivi. Anawafumua wote. Si mnanielewa? Lakini ni matendo ya yule mchungaji. Ile nuru iliyokuwa ndani ya yule mchungaji iliangaza kwenye kile kijiji miaka 3. Akashinda, kanisa likajaa ghafla. Lilikuwa halina watu, likajaa watu. Injili rahisi sana hiyo ya matendo. Mnakuwa mnakirikiri vitu vya ajabu ajabu. Yaani si mnaongea ongea vitu gani? Yale maneno yenu ni lazima kinywa chako kiongelee habari za neno la Mungu, habari za Yesu, habari za wokovu, habari za kwenda mbinguni. Sio naongelea habari za kifo kifo na uzinzi na uchawi na uchafu. Unaongea vitu vya ajabu, vitu vya kushindwa. Sio neno la Mungu hiyo. Huyo mtu moyoni mwake kajaza makorokoro, umejaza kushindwa. Unafikiri kama umejaza kushindwa na kutoka hayo hayo unafikiri kwa utapokea hayo hayo, kwa sababu kinywa kinaumba. Unaumba nini kwenye kinywa chako? Hebu tuone maandiko yanasemaje. Torati 28 mstari wa Wa kwanza unasemaje? Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Itakuwa nini utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako? Ni nini sauti ya Bwana Mungu wako? Kwenye fundisho la leo ni nini? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio sauti ya Bwana Mungu wako. Utakaposikia kutunza, utakaposikia kwa bidii kutunza, kutenda maagizo ya Bwana yote akuagizayo, ndipo utakapobarikiwa, utakapopokea, yaani ni rahisi mno. Nilishakwambia kwenye chuo cha Biblia, Askofu Makerema alikuwa anatuambia pale chuoni, ye wanafunzi mlioanza diploma nyinyi, msiwe kama wamama wa Kinyakyusa waliokuwa wanawatafunia ndizi watoto wao zamani, sio sasa. Zile ndizi zilikuwa zinaitwa inswele. Zilikuwa zinaitwaje? Inswele. Inswele, mama kambeba mtoto mgongoni, anachuma ndizi zilizoiva, alafu anamtafunia, anamleta huko, alafu anamlisha. Akasema mnapewa maelekezo juu ya masomo haya, lakini ni lazima mkokotoe nyi wenyewe, msitafuniwe, mtafune wenyewe. Kwa kazi ya kutafuna ikawa ya kwetu, si mnanielewa? Kwa Mungu kazi ya kutenda ni ya kwetu, sio ya kwake. Mungu yeye hali hatuletei inswele, hakuna inswele hapo. Unatafuna mwenyewe ufahamu wako wa kimungu ndani ya neno lake ukusaidie kuelewa Mungu anaongea nini, Mungu anataka nini, nifanye nini. Bwana asifiwe.
Amina.
Kielewa ni rahisi sana kumtumikia Mungu. Na Mungu anapenda mtu anayejituma katika ufahamu wake, na hasa kupitia neno. Na hilo ndio la msingi sana, kulitendea kazi neno la msingi mno. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi sana. Narudi pale pa vitu vingi ni vya bandia. Vya bandia vingi vina mwisho, lakini vile ambavyo sio vya bandia havina mwisho. Bwana asifiwe.
Amina.
Hii miili nimeshakwambia, miili yetu ni ya bandia. Dhambi ilipoingia ndani ya mwili imeingiza ubandia, maana yake uharibifu. Uharibifu ni kifo, uharibifu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hey. Lakini ulimwengu wa roho kuna majumba, kuna magari, yaani kuna mambo ambayo ni ya tofauti tofauti. Toa hiyo taa ya kamera. Kuna mambo tofauti tofauti ambayo ndiyo halisi.
Yanakusubiri wewe. Fanya. Watu wengi wangejua maana ya Mungu kusema tulitendee kazi neno lake, tunavichukua vitu vya rohoni tunavileta huku kwenye utu wetu huu wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kama sio jana, Yesu alitamkwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye kitabu cha Mwanzo imepita miaka mingapi? Mungu alipokuwa anaumba pale ndio alitamka uzao wa Yesu. Mamiaka na mamiaka, lakini alisha kuwepo katika ulimwengu wa roho. Mtoto anakuja, ndio maana alikuwa anatafuta. Na pia mambo mengi tunayohitaji kupokea, Mungu kutufundisha neno lake si kana kwamba hayapo. Mambo mengi yapo, lakini hayapo kwenye ulimwengu wa damu na nyama, yapo katika ulimwengu wa roho. Jana nilikuwa nawaambia, Biblia inasema mke mwema hutoka kwa Bwana, si ndio?
Amina.
Hivi kama anatoka kwa Bwana, alisha kuwepo au hayupo? Ko kama mke mwema anatoka kwa Bwana, kazi nzuri inatoka wapi?
Kwa Bwana.
Hela nzuri inatoka kwa wapi?
Kwa Bwana.
Zilikuwepo au zitakuja?
Zilikuwepo.
Zipo. Mpaka navyoongea zipo. Sio zitakuja, zipo. Unazichukua kwa kanuni ya neno lake tu. Chochote, hadi watoto. Taka hata mapacha kwa jina la Yesu, hata wanne utazaa. Anakuwekea huku wawili huku wawili. Wasichana wawili, wavulana wawili. Kwa mama moja zaa watoto wawili. Ni wewe. Wapo. Yanaangalia tumbo lile alitanue kwa namna gani wakae watoto wawili. Yanajua. Bwana asifiwe.
Amina.
Wapo. Ni sisi ufahamu wetu lazima ujue katika ulimwengu wa roho kipo kila kitu. Sisi tunahangaika sijui mibati, ulimwengu wa roho. Jana nilikuwa naliona lile kanisa kwa mara ya pili. Ina maana katika ulimwengu wa roho kanisa la hapa lipo. Linamsubiri nani? Linamsubiri mtu katika ulimwengu wa mwili alithibitishe kupitia lile neno ambalo Mungu analisema. Bwana asifiwe.
Amina.
Hey, lazima hivyo vitu vyote vipo. Kama unaona kuna polisi hao ambao watakiwa wasimamie haki, ndio kanuni ya polisi kama ulivyofahamu. Mtu asidhulumiwe wala asiseme uongo. Katika ulimwengu wa roho kuna polisi. Katika ulimwengu wa roho kuna mahakama. Yaani kuna mashtaka kabisa. Na mawakili wapo, yani watetezi. Wanaotetea upande mwingine na wanaotetea upande mwingine wapo. Na wanashindana kwa hoja. Sheria ni neno la Mungu. Ndio maana ukiwa sijui mtu ana namna gani unaitwa mlopofu, utaona Yesu anakuja kuambia mashtaka yako yamefika kule lile baraza, wewe unaongea maneno mabaya kwa wenzako. Kwa nini? Upande ule mwingine wamepeleka, namuuliza Yesu, sawa wewe Yesu wa haki, sawa, haya maneno wewe unaongea ya kwako? Yesu anasemaje?
Wewe umeongea maneno ya kipagani, umeongea maneno ya kipepo. Yesu anakubali kuwa maneno hayo kwake? Ni lazima aje kukuonya kwamba wewe unaongea ongea maneno gani hayo bwana? Mbona sio yangu? Umeongea upande mmoja kule mwingine na mashtaka amekuja. Badilisha. Si tunaelewana?
Amina.
Hey. Kwa hiyo vitu vingi vilivyoko katika ulimwengu wa roho vinahitaji connection ya ulimwengu wa mwili kwa njia ya neno lake. Hebu turudi pale pale Yohana ile 15, kuna kitu tumekiacha pale. Mstari wa 8 anasema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Baba anatukuzwa kwa vile tunavyozaa sana. Tunazaa sana nini? Tunazaa sana nini? Matunda ya matendo ya lile neno, yale mema ni ya kwetu. Hilo eneo ni la kwetu. Lazima tuzae matunda ya matendo mema ambayo kwenye Mathayo imesema ni nuru yenu iangaze. Nimekwambia ni neno hilo hilo linatoka nje. Unazaa kupitia mbegu ya nini? Ya neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Unazaa kupitia mbegu ya neno la Mungu. Kwa hilo eneo ni la kuangalia sana, yaani ni la muhimu. Rudi kule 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 kile Kumbukumbu. Mstari wa 9 unasemaje? Ile Kumbukumbu 28:9 unasemaje? Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia. Utaona hapo kuna nukta na nini? Kuna nukta na nini? Kama nasema utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, utakapofanyaje?
Utakapo.
Sikiliza nikwambia hapa mambo yote mawili yako hapo. La kwanza anasema hivi, la kwake yeye, la kwake na la kwetu. Sikiliza kwa makini. Ndio maana naanza, Bwana atakuweka ni yeye sasa uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia. Nukta na koma, ni yeye sasa. Huo mstari unafanyaje? Unajitegemea. Atakufanya yeye, atakuweka yeye Bwana. Hilo ni eneo atafanya yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe utafanyaje? Wewe eneo lako. Anasema utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Utakaposhika maagizo, maana ndio neno lenyewe, na kutembea kwenye njia zake. Bwana asifiwe.
Amina.
Eneo la kwake yeye atakufanya, Eneo la kwako utashika maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni somo rahisi, linakuwa gumu kwa sababu wewe mahali pako pa kuyashika maagizo na kuchukua hatua ya kutembea kwenye yale maongozo yake ndipo unapokwama. Unakwama, unataka watu wengi waliookoka na baadhi ya wengine wanafundisha watu uongo. Wanafundisha watu uongo. Lazima kuna sehemu ya kusimama yeye ambaye ni Bwana. Kama nilivyosema, lazima kuna sehemu ya kusimama wewe, lazima. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa sababu tayari uumbaji alishaumba, vitu viko tayari. Bwana hawezi kusimama sehemu zote mbili, haiwezekani. Haiwezekani. Na ndio maana hata juu ya kuwaongeza wanadamu alitamka neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alitamka neno kwamba zaeni mkaongezeke. Kazi ya kuzaa ni ya nani? Kazi ya kuzaa ni ya nani? Mbona mjibu wakati mnazaa nyinyi?
Ni ya kwetu.
Sasa mbona mjibu? Hey, fahamizane ukweli. Hamwendi leba nyinyi? Sasa je? Tena wengine wanasindikizwa mpaka mwanaume anapata pressure. Mimi mkuu wangu yuko leba. Sijui kama atatoka. Kazi ya kuzaa ni ya nani? Nani aliyosema zaidi mkaongezeke? Haya, tunatoka hapa mbinguni kuna kuzaa, hakuna kuzaa. Semeni kwa sauti.
Hakuna kuzaa.
Tunakuwa kama kina nani?
Malaika.
Ndio majibu. Mbinguni hakuna kuoana, hakuna kuzawa, kuzaliwa. Tunaishi kama nani? Malaika. Bwana asifiwe.
Amina.
Amesema nani? Kasema Bwana Yesu. Yesu ndio aliyosema mbinguni hamtaishi kama binadamu. Kuoana kule marufuku, kuzaliana kule hakuna. Kwa hiyo ni sawa na hili neno ambalo linasema zaeni mkaongezeke. Kazi ya kuzaa ni ya binadamu. Yeye mwenyewe alishasema zaeni, na linaendelea mpaka leo. Ni neno lake halijabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo haya, wewe sema nataka mtoto ila asiingie tumboni, nisizae, nimuone tu. Utapewa jini, shauri yako. Na jini halina mwili. Jini halina mwili. Labda kama nataka likunyonye. Halionekanagi ila lipo. Ni jini. Kwetu sisi linaitwa pepo lichafu. Kwetu sisi linaitwaje? Pepo mchafu. Sisi tunapewa kuzaa, kuzaliana kwa njia ya neno alilolitamka Bwana Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo. Na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Katawale huko zaeni muongezeke, kaijaze nchi, kaitishi. Alisema yeye hapa anatuelekeza namna tunavyoweza kupokea, namna tunavyoweza kuongezeka. Lile lile ni yule yule. Nikawafundisha aliyemtokea Musa, aliyemtokea Ezekia, nani Ezekieli, aliyemtokea Yohana, aliyemtokea Danieli na wengine wengi, aliyemtokea hata baba wa imani aliyesema naye ni yule yule. Majina yale yote si Jehova Rafa, Nisi, Kiba, Shaddai, Makerushikebu, Shalomu, mengi yako karibu 9. Yote Jehova, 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 Eliorai.
El Shaddai, si na ni yeye. Ole watu wanachanganyikiwa wanaposikia kwa jina la Yesu. Si ameamua. Wanapokuwa nakutana na Musa, alikuwa anakutana na Musa anajitaja kwa jina lile. Kwa Musa unajua alimwambiaje? Mimi niko ambaye niko. Ndio huyo huyo. Alipokutana na Ibrahimu kajitaja. Alipokutana na Gideoni, Yehova na Shalom, Bwana ni amani. Ndio huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini anachokitaka kwetu ni neno lake litoke nje. Tumeendelea kuwa na mgando sana. Huo mwili ambao ni artificial unakuzofisha, unaganda kwenye mambo mengi. Ndio maana nilikuwa naongelea hata hapa jana, kuona hii bati imesimama tu, tunaona kama ndio tumeshafika, kumbe hii bado, hii sio. Lakini tunatokaje hatua hii kwenda nyingine? Ni neno, tunahitaji neno tulifanyie practice sisi, yaani tusimame kwenye eneo letu. Kama tumesimama kwenye eneo letu na tumepapata na tumefanya hivi, si ndio? Tutasimama kwenye eneo letu, vyote vitakamilika, vyote. Ama bado tutafanya kazi nyingine na hayo. Kanisa, unanielewa? Hii yani tunafungua hii. Tuwe tumeweka miezi miwili, miezi mitano, don't care. Linalotakiwa nini? Neno likamilike, tujenge kitu cha kueleka, tuweke marumaru zinazong'aa humu ndani. Huu ukuta wa bati usio na ukuta na miti haya, kwani matofali yako wapi na simenti? Mambao hayo hayatakiwi. Tuweke machuma yaliyoungwa. Mabati haya hayatakiwi, weke misausi. Kama hapa padogo tunaweka ghorofa. Hapa chini panakuwa na watu, juu kuna watu, si kanisa? Bwana asifiwe. Lakini Mungu anamtumia nani? Mwenye nini? Umekaa tu unasema Mungu najenga ghorofa, mpaka Yesu atarudi, hata kibanda huwezi kujenga. Ni lazima lile neno analokupa. Umeona? Piga hatua hii, unapiga, si unaelewa? Ndivyo Mungu anataka. Wewe unajipa udhaifu mwenyewe, unajipa unyonge mwenyewe, unajipa umaskini mwenyewe. Sio neno, never. Neno sio udhaifu, neno sio unyonge, neno sio umaskini. Neno lina nguvu, neno limeshinda, neno ni tajiri ya vyote. Pesa na dhahabu ni mali ya nani? Sema neno. Dhahabu, fedha ni neno la Mungu hilo, vya kwake. Dunia na viujazavyo ni mali ya nini? Sema neno. Si ni yeye neno, si ndio Yesu mwenyewe? Yesu ndio nani? Sasa je, halipo neno, Biblia inasemaje? Hakikufanyika chochote kilichofanyika, hakikufanyika bila nini? Wacha kuwa unajihurumia hurumia ukafikiri eti ndio sijui wewe ndio si ukoje. Ufukara wa kiroho na uharibifu. Lazima tubadilike. Huu muda ambao Mungu ametupa, wapendwa, nataka niwaambie kama ulikuwa mfahamu, tumepewa muda wa thamani sana. Tumepewa muda wa thamani sana. Yaani akili zetu zibadilike, kule kwenye kulala zitoke, kwenye manigando tutoke, tuende kwenye akili zinazofanya kazi za fasta fasta na kwa faida na kwa uhodari na kwa kukumaanisha na kwa kujituma.
Kwa mioyo yetu yote. Kutoboa sio muujiza. Unajua watu wengi wamekaa kudanganyana swala la miujiza, kana kwamba mfumo wa Mungu ni wa miujiza. Ulitendea kazi neno la Mungu ni muujiza. Wewe ulipotoka nyumbani kwako kuja hapa, huo ni muujiza? Sio kazi yako. Kuna vitu ni vya muujiza, kuna vitu havihitaji muujiza, vinahitaji utende. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hey, kuna vitu tunataka hivyo. Muujiza ni yeye anatenda kama atakavyo. Muujiza wewe umpangii. Umuombe Bwana tena muujiza. Muombe. Tena hata mambo mengine makubwa mazuri ya ajabu, wala Mungu haongea kwa mtindo wa muujiza. Nimeenda kumwombea mtu aliye paralyzed. Bwana aliniambia huyu mtu mimi sijashindwa kumponya, ila tatizo lake yeye huo ugonjwa alionao huwa kuparalyze upande mmoja, yani ni paralyze hivi. Vitu havifanyi kazi. Mkono tu unaona huku, yani kilala ndio hivyo hivyo. Akasema Bwana, watu wamekuja hapa kumwombea, hajainuka. Tatizo lake huo ugonjwa wake anauinua na uona mkubwa, mimi ananiona mdogo, yani anamuona Yesu mdogo. Kwa hiyo mwambie kama hatakubali kuliamini neno langu atakaa hapo hapo. Akiliamini mwambie anainuka leo. Sasa hivi anainuka. Mimi nilipofika nikaanza kumwambia. Kamuelekeza nikamwelekeza akapiga mahesabu akasema ni kweli mimi ndo na shida. Ona kila akiniombea anaona hivi kweli maombi haya nitapona kweli. Sasa kweli huyo mtu anataka kupona kweli? Sina maana ameona ugonjwa wake huko kule. Sasa ugonjwa unaoona Kilimanjaro, Yesu unamwona wapi? Mlima Isakalilo. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima ugonjwa uone mlima Isakalilo upo, si ndio? Ila Yesu muone kapita Everest, yani mlima mrefu kuliko yote duniani, kaupita Yesu. Manake unapokutanisha ile milima, ule mlima mwingine unashushwa. Watu wasema ah, toa hicho. Imani ilipopanda, akasema kweli niko tayari. Nilipomwekea tu mikono alifunguliwa pale pale. Yaani mtu aliye paralyze masiku ya kutosha alifunguliwa pale pale, mapepo yalimwachia, alisimama pale pale. Swala la kuamini lilikuwa la nani? Na Yesu akwake. Sasa wewe unahitaji Yesu aamini mwenyewe, Yesu akuponye mwenyewe. Unataka vyote abebe. Wewe ukitoka umekumbatia vyote. Na nimepewa. Huyo au Yesu. Yesu akumbatiage mavitu yote? Hamna. Kwa lazima ujue kusimama kwenye eneo lako. Bwana sifiwe.
Amina.
Tumalizie andiko la mwisho, nitangaze kile ambacho tumeanza. Petro wa kwanza 2:12. Petro wa kwanza 2:12. Biblia inasema hivi: muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku Ya kuijiliwa. Ndio lile lile, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, yaani muwe na mwenendo mzuri kati ya wale ambao hawajapokea neema ya wokovu. Bwana sifiwe.
Amina.
Wajitahidini kwenye hilo eneo, manake ni neno kulitendea kazi. Ni lazima ujitahidi, lazima ujitahidi. Kwenye hiyo Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 10 wa 24 na wa 25 nasema hivi kwa kumalizia: maana mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake hunyauka. Umeona mwili wako ni nini? Si nimekwambia artificial hiyo. Mwili wako ni nini? Sema ua.
Ua unanyauka.
Likipigwa jua. Mstari wa 25 nasema, bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Neno la nani hudumu milele?
Neno la Bwana.
Bwana ni nani? Bwana ni nani?
Yesu.
Yesu. Bwana ni Yesu. Tunaelewana?
Amen.
Ndio neno lake linadumu hata nini?
Hata milele.
Hey! Kwa acha kujipendekeza kwenye mambo ya majani. Unajipendekeza kwenye mambo ya majani ambayo yananyauka. Fanya sawasawa na neno la milele ambalo ni nani? Yesu Kristo. Bwana sifiwe. Tumeanza ujenzi wa kujenga nyumba kwa ajili ya mtumishi hapo aje aishi sawasawa na neno la nani? Sawasawa na neno la nani? La Bwana. Bwana anataka mtumishi akae hapa, asikae huko kwenye nyumba ya watu, aishi hapa.
Amina.
Kwa maana tumetangaza kwamba tumeanza leo na gharama za ujenzi wa hiyo nyumba hiyo mpaka ikamilike milioni 3. Milioni ngapi?
Milioni 3.
Tumeshaanza, tumenunua mamilioni bado tumeshaanza mabati mani. Ni hela nyingi, sio hela ndogo. Lakini hizi hela manake ni nyingi kuliko uwezo wa Bwana wetu. Sisi tukubali kutii neno lake. Bwana sifiwe.
Amina.
Kama tulivyoanza, tuendelee.
Amina.
Tunajenga nyumba mtumishi hapa aishi hapa na familia yake, huku apatikane kanisani.
Amina.
Watu wote wakitaka huduma usiku wa manane, mchana, si asubuhi, si saa ngapi, jioni, wamkute mtumishi kwa hapa kanisani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajenga nyumba ambayo itakuwa na vyumba pamoja na sebule vinne. Chumba, chumba, sebule, chumba. Kama Mungu akitaka tujenge na vingine sawa. Lakini tunafanya yote hayo kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno limesemaje? Tujenge. Neno limesemaje?
Tujenge.
Sio unajenga tu kwa sababu wengine wanaona, subiria kwanza mfuko wangu umetoboka sasa hivi mpaka niushone kwanza. Neno linahitaji mfuko wa mtu.
Hapana.
Kukuumba lilitaka ushauri wako. Kumleta Yesu na kumleta kurudisha tena haya tuchukue, linataka wewe ndio ulishauri.
Hapana.
Kwa nini vitu vyake tunakuwa kama yani unataka kutumia ule ufahamu wa kule nje unataka kuleta ndani. Fanya unaloliweza. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa msisitizo hapa, Mungu anachokiongelea Ni neno lake kuingiza kwenye matendo, kwenye hatua, na kwa msaada wake hata hilo litakamilika. Lakini na wewe lazima ubadilike. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima ubadilike, utoke kwenye mambo kama ya kuigaiga vitu vya nje. Lithibitishe neno, lifanyie kazi, utakuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe.
Amina.
Simama. Shukuru Mungu kwa ajili ya mabadiliko anaendelea kukufundisha. Tangu ametupa ibada za jua linapopunga, ibada zimebadilika. Sasa mshukuru Mungu aendelee kupa upana, na ukiwa nyumbani usibaki na mgando wa mambo ya kwako tu. Lazima uwe na ufahamu kama nilivyokuambia, tulipokuwa chuo askofu alikataa usiwe na mawazo ya Israeli, mandizi yale ya Kinyakyusa yaliyoiva, kwamba wamama walikuwa wanatafunia watoto wao, yaani ndizi imeiva alafu unatafuniwa. Unajua maana? Ina maana kama yeye amumunyage tu, yani kama ananyonya, kama anakunywa tu, kama juisi. Ile si juisi ile, mama anamtemea mtoto wake juisi. Sasa unataka hata Yesu akupe juisi, neno liwe juisi? Hapana, neno ni chakula. Bwana asifiwe.
Amina.
Hey. Kwa hiyo tumwambie Bwana, tusaidie neno lako lipate kukamilika kupitia jina la Yesu. Twende tumuite Bwana kwa ajili ya neno lake. Tunakushukuru Mungu wa matendo makuu.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya
Utukufu wako na heshima ni wako.
Bwana. Tazama
Bwana, umeendelea kutufundisha na kutujenga na kutupa maarifa na maongozo kwa ajili ya hili neno ambalo lina siku za mwisho.
toka Bwana, tunaposikia
Hutaki tuendelee Bwana kuwa watu ambao Mungu tumeendelea kuwa na masingizio mengi na malalamiko ambayo hayo sio yanayotoka kwako.
badilisha
Sicho unachotaka Bwana, hutaki malalamiko wala manung'uniko, unataka utendaji wa neno.
ninakuomba Baba, ukabaki Bwana,
Neno lako lifanye na sisi tufanye.
ukabaki Bwana,
Ndicho tulichoelekezana Baba.
naomba Bwana
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, utujalie Baba geuka na kuacha njia zetu zote mbaya na kulichukua neno lako na kuliamini kupitia jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu.
pale
Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuliombee tukio la mwendelezo wa ujenzi huo na marafiki zetu wote walio tayari kufanya kazi pamoja na sisi. Mungu awajalie, tunapoongea nao awajalie, na wengine watapewa kuona maono. Bwana asifiwe.
Amina.
Waone wamtukuze Mungu aliye mbinguni kama Biblia ilivyosema. Tuombee wote ujenzi wa nyumba hiyo. Utukufu ni wako Baba. Mungu wako marafiki dunia yote, kule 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 kule, lakini kwa pendo lako Baba zinahitajika fedha.
Tazama Baba na Bwana,
Mungu wa pekee, umejaa neema, umejaa na rehema, matendo yako ni makuu Mfalme.
na itende kutenda Baba, na walio na wanaoishi naomba Bwana,
Tuko hapa Baba Mungu, tumeanza ujenzi, tunaomba Baba kushirikiana watu wako kama ulivyosema, mwili wako Yesu una viungo vingi Baba, ninaviunganisha kwa ajili ya kazi yako.
ninaomba utusaidie, naomba tupe hamu, tupe hamu ya kama bali
Jenge nyumba mtumishi, ili Baba aweze kuishi kama neno lako ulivyosema, mahali ulipopachagua wewe aishi mtumishi wako wote pande zote za dunia kupitia jina la Yesu. Bwana, tunawaombea watu wako, Mungu uwaongoze kwa jina la Yesu.
naomba fungua milango Baba, ili tupate kutenda
Na hata hawa wa hapa Baba wanapotenda, kutana nao kwa jina la Yesu kwenye nyumba zao, ndoa, familia, ujana, kazi zao, Baba wajaze kutoka kwako na kutukuza na kubariki.
kwa sababu naomba uwabariki, wakuone wewe Bwana na matendo yako makuu.
Mungu wa pekee na wa kweli, kupitia jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.
Wewe ujulikane tukamtukuze. Amen.
Basi tukae, tukumbuke kesho tunaendelea. Hii ni hatua ya kwanza. Tumechimba mashimo, tumeweka na ile miti bado, na kesho tunaendelea. Mungu akutie nguvu kwa utayari wako, tuendelee. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuendelee.
Kwa sababu nategemea Mungu akitujalia kiishe, mtumishi atoke kule kwenye nyumba ile ya kupanga aje aishi kwenye nyumba, kwenye eneo ambalo Bwana amelichagua yeye mwenyewe. Tunaelewana eh?
Amina.
Pia hiyo ni nzuri kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu akiwa mtumishi karibu atakuwa anaona azibeje hata humo pembeni. Maana nimeona wengine wanaziba hata na mabanzi, unaweza ukaziba hata na mabanzi humo hata kabla ya ukuta. Itakavyokuwa kwa msaada wa Bwana, lakini lengo uwe na mtumishi ambaye kama Mungu alivyosema awe hapa ni kusudi lake jema. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wako na ibada hii. Wanatoka kwenda majumbani mwao, na kama walivyojitoa tangu asubuhi mpaka jioni, Mungu umewatumia wewe. Wanarudi nyumbani kwao kwa utukufu wako Yesu uliye Bwana Mwokozi. Kawape nguvu, na hata ikikupendeza kesho Baba, wewe ndio utupae mwongozo wa kuendelea kupitia jina la Yesu. Bwana, nawaachilia mbele zako. Amen.